Pride.
Leo ni siku nyingine nzuri na ni usiku mzuri naweza nikasema, kwa sababu Suma Mnazaleti anaenda kututambulishia video yake muda mpya, na kama ambavyo unafahamu ni muda mrefu kidogo since Suma amedondosha track mpya.
Watanzania ni kwamba sina ya kuambia zaidi ya The Kid is back, mtoto wa Kimanyema, Return of Ninja Chikito, Suma Mnazaleti. Ukimya ulikuwa ni muda mrefu, now is time. Hatuna lingine, Watanzania kwenu ni hilo. Leo tuna launch video ya ngoma yangu mpya inaitwa Boss Kasema. Boss Kasema nikiwa namaanisha ngoma fulani kali hivi, una bang, unafanyeje na nini na vitu vingine vingi. So kiujumla ndo kinachoenda kufanyika. Tumeamua kuilaunch nyumbani kabisa Manzese, kuwaonesha watu nyumbani Mabibo na ukubwa kiasi gani. Mimi ndo nabii pekee ambaye nakubalika kwetu. Ushawahi kuona nabii anakubalika kwao? Ya, mimi ndo nabii wa kwanza anakubalika kwao.
Kwa nini ukimya ulikuwa mkubwa sana?
Ukimya ulikuwa na mambo mengi, majukumu mengine na mambo mengine ya hapa na pale, mambo ya kifamilia na mambo mengine ya maisha ya.
Sawa, unasema umerudi, ni vitu gani vipi ambavyo Suma amerudi navyo sasa hivi?
Mziki ni ule ule, mziki ni ule ule, hakuna kitu kingine, ni kufanya mziki mzuri. Tumefanya video nzuri na package ya kutosha. Kwa hiyo baada ya Boss Kasema video siku 30 au wiki 3 tunaachia chupa lingine. Kwa hiyo itakuwa ni msiba, ni back to back project kubwa zaidi ya kubwa kwa kubwa na kubwa ya.
Muziki ni pesa, kwa Suma imekaaje? Pesa ipo?
Mziki ni pesa. Kwa upande wangu naamini kwenye pesa, naamini na vitu vingine, kwa sababu unaposema mziki ni pesa, kuna watu wamewekeza pia, tumeona kuna watu wamewekeza. Mfano naweza nikasema Dayna Nyange alipanda ndege, unajua alitoka Tanzania akaenda Nigeria, unajua mbali Afrika Magharibi, akalipa gharama kubwa kufanya korabo kubwa, akalipa studio, akafanya ngoma na Davido, akawekeza video kubwa ya mamilioni yenye quality kubwa, lakini alivyokuja Bongo kama hakujatokea kitu. Kwa hiyo uwekezaji nao pia una mambo mengi, na ndio maana kwenye uwekezaji nimemuona hata ndugu yangu Bwana Saleh, Bwana Ali Saleh Kiba, Bwana Ali Kiba kajipigia zake mahaba Coco Beach, kashapunguza punguza mambo ya kwenda South Africa. Anaona kabisa kuna vitu vinaenda. Na goma limeenda mtaani, goma limeenda. Kwa hiyo sometimes tunaangalia haya mambo ya. Sio kukurupuka.
Mbona kama unampiga kijembe Alikiba, kashuti video beach tu imeisha.
Sijampiga kijembe, nimezungumzia, umeniuliza mziki ni pesa. Nikakwambia kwamba unaweza ukaweka na zisiende kazi. Umeona nimekupa mfano wa Daina mpaka sisi skip project nyingine. Inawezekana ame give up, amekata tamaa kutokana na kilichotokea. Unaweka mamilioni ya hela, kazi haziendi.
Okay, sawa. Kwenye investment ya pesa kwenye muziki unamaanisha kwamba wanapokuwa wanafanya mangoma nje na nini, labda mavideo makali, inabidi wafanye mapromotion pia kupromote kitu ambacho amekifanya ili kizungumziwa zaidi, kwa sababu umesema Dayna Nyange alifanya hivi lakini amerudi hapa Bongo kama akijatokea kitu.
Hiyo imewakuta wengi. Hiyo nimetoa mfano Daina na mfano mingine. Kuna wasanii walipiga makolabo makubwa lakini hayakwenda kokote. Nadhani malengo yalikuwa ni kwenda international. That's why kwa mimi ukiniuliza kuwekeza nguvu kubwa nitakudanganya. Niliwahi kuwekeza kwa Dani Joe asante 2013. Siwezi kuwekeza kwa muda huo. Sasa hivi kwanza mniache. Kigoma inanihitaji, Mtwara wananihitaji, umeona bwana, Tarime wananihitaji. Kwa hiyo ni muda kwanza wa kupiga vimeo na kuishi na watu wa mjini. Huko MTV, Trace, Maglami hayo, Masound City waniwakilishe wenzangu, waniwakilishe. Itakuwa vizuri.
Hauna mpango kwa sasa hivi?
Hasa mpango gani wakati ndo narudi mzee wangu? Ni na mpango mkubwa wa nini? Tunaishi kwanza hapa nyumbani. Watu wananihitaji kwenye show za Mbagala pia. Tuangalie kwanza hapa mambo ya kwenda kupiga show Arizona, Miami Beach, Las Vegas bado waniache kwanza.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, kibongobongo wasanii ambao wamekuwa kitajwa sana, utamsikia ametajwa Diamond, utamsikia ametajwa Alikiba, Harmonize. Unadhani kuwepo kwa cycle hiyo labda ndogo ya wasanii kutajwa kwa wingi sana, wao wameshinda wapi au wapi ambapo wameweza kuwin ukilinganisha na wengine?
Umeniuliza swali zuri sana. Kwa nini hii cycle inawataja watu watatu? Nadhani hao watatu wamejichagua kujiweka hivyo. Maana tunasema mziki ni brandi. Hao watatu wameamua kujiweka hivyo na media zinawataja. Kwa hiyo hao wengine pia hawatakiwi kulalamika, wanatakiwa wajue kwa nini wale wanatajwa hawa watatu sana. Sisi hatutakiwi kulalamika. Inachotakiwa na sisi tuangalie wale wamefanya nini kufika pale na sisi tufanye tufike. All in all ni hilo. Sio kwamba kuna tatizo lingine la mziki au kuna rushwa zinatembea sana. Ni hivyo. Angalia mwenzako kafanya nini, ndio kitu ambacho kinatakiwa. Lawama lawama zimekuwa nyingi lakini hazina msingi wowote hapo.
Tumekuwa na shida kubwa sana ya watu wengi kuhesabu ubora wa msanii kwa kutumia views. Wewe pia ukubwa wa msanii unaopima kwa kutumia views?
Mimi kwa upande wangu, watu wanaohesabu mziki kwa kutumia viewers, mimi nasema hapana. Mimi sihesabu mziki kwenye hivyo. Kwa sababu gani? Mziki ni mtaa, ni kazi ifike mtaani, iende, watu wa enjoy na vitu vingine kama hivyo. So ukisema mziki kwenye viewers, mfano Hamisa Mobeto, kila ngoma anayotoa Hamisa anapiga viewers mamilioni. Umenielewa nadhani eh? Anapiga viewers mamilioni na lakini mtaani ngoma za Hamisa huwezi kusikia. Mimi nina flash hapa ina nyimbo karibia 1000, sina nyimbo ya Hamisa. Wewe una nyimbo ya Hamisa kwenye flash yako? Sasa utapita mtaani unaona wewe mwenyewe unatabasamu, ndugu mwandishi. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba mziki sio viewers. Anapata viewers YouTube, ukipita mtaani usikii ngoma zake, ukienda club usikii. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo vinaendelea ni vitu ambavyo mimi siamini. Lakini angalia Suma, ukienda pale utakuta watu nyomi tip top, kuna balaa zito, watu wanampokea muuni, mziki wa mtaa.
Au sio?
Yeah.
Sawa, naomba nilizungumzia hili pia la Hamisa. Nakumbuka P Mawenge ni moja ya watu ambaye alikaga wazi kuwa Hamisa hajui kuimba kama sikosei sana. Ni kweli unaungana na P Mawenge kuwa Hamisa hajui kuimba?
Mimi nadhani angekuwa hilo ambalo alilisema P Mawenge, nadhani wanalithibitisha Watanzania. Akitoa ngoma wanaenda kuangalia video kafanya nani, kavaeje. Wanaangalia shepu, watu wanakausha, baadaye mtaani hairoteti. Kwa hiyo nadhani labda pia alikuwa anamaanisha mziki mzuri, na hata ukiangalia mziki mzuri sidhani kama anafanya mziki mzuri. Unapotaja wanawake ambao wanaimba vizuri Tanzania, sidhani kama unaweza kumweka Hamisa Mobeto. Si kwa ubaya, nadhani ni ukweli na Watanzania wanalielewa hilo.
Okay.
Sasa atakayepinga, mimi siwezi kubishana na mawazo. Kila mtu ana mawazo yake, hayo ni ya kwangu. So naomba mtu aheshimu mawazo yangu.
Okay, sawa sawa. Muziki sasa hivi una mambo mengi sana. Umeona, tunaona wasanii ili kupata fame na nini wanatumia, kuna machawa, kuna mabodyguard. Vipi kwa upande wa Suma ndo amerudi sasa hivi? Unasemaje kuhusiana na hilo?
Mabodyguard wanaweza wakatumika, lakini mimi natumia Knuckles team. Mimi ni mtu wa Knuckles team. Kwa hiyo Knuckles team kila mtu anaelewa sisi ni watu wa ngumi. Kiujumla Knuckles ni watu wa ngumi. Kuna machampioni pale wakina Oscar Chadi, Mfaume, King kabisa, mapofu ya mbwa. Kuna watu wengi wakina Itaba, maboksa wako wengi pale kwetu wakina Pius Mpenda, mtu ana mkanda wa Abu, African Boxing Union. Kwa hiyo sina haja ya kulindwa. Hata hapa nikitoka kuelekea Tip Top Lounge nitaongozana na Mfaume na mkanda wake. Sasa nani anaweza kuniletea fujo? Anataka kupigwa huyo. Hapo unazungumzia Knuckles Entertainment. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye ulinzi tutadili navyo vingine. Machawa ni sehemu ya kawaida, ukiwa na riziki watu watasogea. Nasubiri tu riziki zangu zifunguke, na kama zimefunguka na wakaribisha, kwa sababu hela hakula ipo. Nadhani nuru unaiona kidogo.
Okay.
Ukimwangalia unaona kabisa huyu mtu hakuna mbambamba. Niko sawa, niko sawa kabisa. Yeah.
Sawa sawa. Kwenye mabamsa hapo na machawa inatajwa kwamba ni kama kumfanya msanii a trend zaidi. Wewe kwa upande wako unaamini mabamsa au ni kwa ajili ya kuwalinda au ni kwa ajili ya kutrend trend tu pamoja na fame?
Mimi mwaka 2010 kama umenifuatilia vizuri kwenye mziki, nilitoa wimbo unaitwa Nyota wa Mchezo. Alifanya Message Selector. Ile ngoma kuna mstari niliimba, ukitoa ngoma isipohiti jenga skendo atakujua. Ukitoa ngoma isipohiti jenga skendo atakujua. 2010 kulikuwa hakuna Instagram, hakuna WhatsApp. Nilikuwa najua umaarufu haupatikani tu kwa kuimba. Nilikuwa najua umaarufu unaweza usiimbe ukafanya kitu kingine nje ya nyimbo, ngoma ikaenda. Kwa hiyo unaponiuliza swali la hivyo, ina maana mimi ni mmoja wa watu ambao walioliona hilo muda mrefu ya.
Sawa. Suma Mnazaleti alifanya vizuri sana kipindi cha nyuma. Nakumbuka moja ya ngoma ambayo alifanya vizuri ni ngoma ambayo alimshirikisha Ommy Dimpoz, ilikuwa bonge moja la ngoma. Comeback yako hii, ngoma yako ambayo inakutambulisha leo ni collab au umerudi mwenyewe?
Hii ngoma ya Boss Kasema sio korabo, niko mwenyewe, lakini pia na ngoma inayofuata ambayo ni kubwa mara 20 ya Boss Kasema. Ni kubwa mara 20 ya Boss Kasema. Kwa hiyo hiyo nayo pia niko mwenyewe. So all in all ngoma zote niko mwenyewe hizi mbili, lakini lengo ni kuwaonesha watu. Sio mara ya kwanza mimi kufanya nyimbo nikiwa mwenyewe. Nataka kuwaonesha vijana kwamba tunafanya hivi, tunafanya hivi. Yeah.
Swali la mwisho kabisa, nilikuwa naona mijadala kwenye Instagram, watu wanasema kwamba Suma anapigwa kama za Mzee Kigogo TID. Unakubaliana na hilo? Uongeaje na kila kitu nini?
Sijajua kama sauti yangu Mungu ameiumba inafanana na Khalid Muhammad kakaangu TID, Mzee Kigogo Warioba, Vuju Venga. Kama watu wanafananisha hivyo pia siwezi kupingana na maoni ya watu. Yeah.
Sawa, la kumalizia labda kwa Watanzania ambao wanakutazama.
La kumalizia Watanzania, ebana, Suma Mnazaleti, Return of Ninja Chikito, mtoto wa Kimanyema, the kid is back. Hivyo.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.